Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Malalamiko ya kulipana. Kiukweli sisi kama Wasafi Festival, kitu ambacho tunajitahidi sana kukiepuka malalamiko ya mtu kusikia sio kalipwa dusko sio nini, hapana. Na ndio maana tukiwa tunaenda mtu tunamuita, tunazungumza naye, tena haitu kuzungumza na Diamond au haitu kuzungumza na Bostale au Mkubwa Fella akaogopa, kimtajia hela nyingi labda kesho atanimind, hapana. Anazungumza na kamati tofauti kabisa ili awe comfortable, na tunamwambia usiogope, zungumza, una kitu ambacho unahisi wewe kitakufanya ufanye show comfortable. Na ndio maana ukiangalia katika show ya Wasafi Festival watu wako comfortable, wanabuni watu kama kina Yankila, kina nani, watu wanakija pale wanafanya ubunifu mkubwa sana kwenye stage kwa sababu budget nayo haikuwa mbaya. Yeah, so tunajitahidi sana kuliko kujaza watu wengi, bora kwa watu kadhaa, lakini watu kidogo, sio mtu tena aumie mfukoni. Changine ukiangalia ukizungumza hip hop kama za kina Nash na nani, nafikiri sisi mwaka jana tulikuwa na wasanii ambao pengine mtu alikuwa anajiuliza kwa nini fulani kachukuliwa. Ukiangalia matamasha mengi ya festival, watu kama kina Nikki Mbishi, kama kina Steve, watu wengine kwa mtu anaweza siwazingatie. Ila wale watu wanakubalika na watu, wanapendwa na watu, wana nafasi kubwa. So sisi tujitahidi kuchanganya watu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini kila mwanamuziki ana mashabiki wake sehemu fulani, anatakiwa athaminiwe, apewe nafasi kwenye platform. Ukiacha hivyo pia umeongea swala bendi, na mwaka jana kidogo kwanza na kuanza tu mpaka maka wakachukua bendi, kaka bendi inachukua watu wengi, mtu kama 20 ujue. Kwa ina maana tutakaka tujipange kwanza, tuangalie na tuongee vizuri na wadhamini wetu, mfuko ongezee. Ili mfuko ongezeke lazima mwaka jana tuoneshe kama bwana tuko vizuri kweli. Kwa mwaka huu tunashukuru wadhamini wetu kidogo wamesema bwana sisi tunathamini sanaa, tutahakikisha tunawasupport nao wawepo. Kwa kuna baadhi ya mikoa tegemea atakuwepo watu wa bendi. Naam.
Umeridhika? Haya.